Case there's anyone who doesn't feel like they should be recorded, then you let us know so that we can discard the recorded version. Ladies and gentlemen, welcome once again to Mental Health Tuesday. My name is Mohammed Ali Machausa from SambaSports Youth Agenda. We are here today, as always, that we offer this opportunity every Tuesday evening to discuss mental health matters. We are discussing matters of inspiration. We are discussing matters that may help us to cope with our mental health, stress, trauma, depression, and all that. Today, we are very privileged. And ladies and gentlemen, this is our 50th session since we started last year. Hii ni ya 50. So congratulations to all of those who have been keeping it on with us. It's not a mean feat. 50 weeks that we are hosting this conversation. Today, we are very privileged that we are hosting Honorable Speaker Seth Mwatela Kamanza, a guy who performed the performance of the David versus Goliath, because the people he was competing with are well-known heavyweights. And are doing this just 1 month after losing a parliamentary seat for Kinango is not just amazing, but is a story of inspiration, of motivation to people who lose hope. Bwana Mheshimiwa Seth Kamanza, please welcome and greet us before we start asking you the other questions.
Hello, everyone. I'm thankful for the invite, and I feel obligated to now share my story as part of encouragement and to encourage my fellow youths and all who are here. And I'm also ready for a conversation of the same. Asante sana.
Thank you very much, sir. Foremost, congratulations once again for having been picked or elected as the Speaker of Kwale County within the confines of a very hotly contested position. So congratulations are in order, and we wish you all the best.
Thank you. Thank you.
Foremost,
Thank you.
so our first question will be, who is Seth Kamanza? Mheshimiwa Seth Kamanza ni nani? Kabla tuulize.
Seth Kamanza is a young man. I was born in Kwale, somewhere in just a town just 22 kilometers away from Mombasa called Mazeras, a village called Mwamdudu, in a village unit called Bonje. I took my studies in different places in our country, starting from here in Mombasa. Then I went to Siaya, which is in Nyanza province. Then I came back to Kisumu, then to Nakuru, then finished my bachelor's in Nairobi. I proceeded with my bachelor's. After getting done with my bachelor's, I started my higher education, which we call Kenya School of Law. I proceeded, I did it in Nairobi. Then immediately after I was sworn in, I think I'm a risk taker. I was sworn in the same morning. In the evening, I opened up my law firm, which I did not have any client and I did not have any cash even to pay for the office. So I started off going to court, and thereafter, I went to a town outside Nairobi, a place that I had never stepped out, and I set up another branch for the law firm. All this I was doing in hope that one day I'll get a chance and have a platform whereby I will have a comfortable life. And probably if I go back in my life during my university life, it was not that easy because during my fourth year in secondary school, haikuwa rahisi. I can mix the language, Mohammed.
Yes, please. Yes, please.
During my university life haikuwa rahisi vile because kulikuwa na changamoto nyingi za ujana at fourth form. So at fourth form I got a C plain. Therefore, it meant that I could not do a degree immediately. So I was challenged by my parents, and they actually gave me an encouragement that I can do two courses, and whichever I will like, I can proceed with it. But the course that I wanted most was to do law because I wanted to help my people. Therefore, I registered for two courses. During the day, I was doing marketing, and in the evening, I was doing a diploma in law. So that was in 2005. Immediately, I finished my diploma in marketing. I proceeded, I worked for Barclays Bank as a salesperson. But as the terrain were very hard, because selling accounts then was a hard thing. So I went back to school and I decided that I am going to pursue law until I succeed. Therefore, the story of my life, I started my law degree again in 2011. I went all through until 2014 when I finished my bachelor's in law, and I decided to go now full blast in the legal field. And as I was doing that, I was doing some side hustle. I started like printing. Nilikuwa na printia wenzangu makaratasi pale kwa tukipewa handout nachukua naenda na photocopia na waregeshea, wananilipa kitu kidogo na survive tu hivyo hivyo. So from there nika proceed, I started a cyber in Nairobi. Then I had like around 4 cybers. Nikatoka pale. So they were in different parts of Nairobi. Moja ilikuwa Park Road, nyingine ikakuwa Kasarani, nyingine ikakuwa Roysambu, nyingine ikakuwa hapo Town Center. So kazi yangu ilikuwa ninazunguka asubuhi kwa hizo cyber, naangalia zimefunguliwa, alafu jioni tena napiga round, naokota kile ambacho kimepatikana. So I started off from 2006 mpaka around 2010 nikapata biashara nyingine. Na hizi biashara zenye nilikuwa nachagua, I don't know, but they were a bit risky. So I used to go to someone, namwambia nipatie gari yako so that I hire it out. So for the owner of the vehicle, kani gari ndogo ninachukua, nikishachukua ile gari nina maintain, naifanyia kila kitu, then I hire, naihire. So per day I would charge like 3,000. So nilikuwa unapata wakati huo kulikuwa hakujakuwa na hizi loans za kusaidia watu kununua magari. So unapata kuwa at that time, wakati hizo loans zilikuwa bado hazijakuja, sa vijana wengi walikuwa wakiingia kazini, kitu cha kwanza ni kuhire magari. So unapata mtu anaweza kuambia I am hiring the car for 1 month. So I used to get my cash in this way. You hire a car at 90,000, Mwenye gari mlisikizana 30, unachukua yake 30, 10 unalipa gari. I walk away with 50,000. So I started like that. I got the first unit, second unit, third unit. I decided to buy my own. Thereafter, sasa nilivyonunua, okay, my parents were also assisted. So they assisted me. We bought two units. One I bought myself, the other my parents assisted. So tukaanza na zile units. Then sasa ilivyopita 2011, it was my breaking point. Because bei ya magari iliruka. A car, like the vehicle that I had, we had bought it at 720. Selling it at second hand, I sold it at 900. Therefore, nikakuwa na a profit hapo ya kiharaka haraka ya around like roughly 300,000 juu ya ile 700 ambayo tulikuwa tumenunua initially. And sasa the other vehicle was a Voxy. We had bought it at 600, 680. I sold it at 1.1. So from there on, I decided that from that return ambayo nilikuwa nimeuza yale magari, nikaamua ni split into four. So I had almost 2 million, nikai split into four. So nikapewa na Toyota Kenya four units ambazo sasa my fleet ya magari ikapanda mpaka ikafika four units. So nikaendelea hivyo, that is 2013, 2012. Unfortunately, I lost my dad. But nikaendelea tu na hiyo tu hivyo. After 6 months naongeza gari moja, naongeza gari moja. So nilivyofika 2016 nilikuwa na almost 16 vehicles, my own vehicle. Sasa ukumbuke nilikuwa na hire one car at 90,000, lakini sasa ukumbuke watu saa hiyo wameanza kuchukua maloan, so the pricing ikateremka from 3000 to now 2000, 2500. So I was getting around 75 for, let's say, on average 10 vehicles. So I was getting an average every month 750. 2013, 2014, my hell broke loose kwa biashara because sasa watu walianza kupewa maloan ya magari, wakaanza kupewa the financing up to 100%. So biashara ya magari ya car hire ikaanza kuenda chini. Fortunately, I was done with my degree 2017. So nikaruka 2018 when I was starting my law firm. Bado nikiendelea tu, lakini I had to reduce my fleet of vehicles to around 10 from 16. So ilivyofika 2017 nikaamua liwalo liwe, naingia kwa siasa. So I went into politics using my resources that I had saved from the businesses that I was doing. So nikafanya siasa 2017. Nilivyoanguka, nikasema now let me relax and concentrate on my law firm. So I concentrated on my law firm, purely legal, from 2018 in June. Nika concentrate on the law firm until to date. I'm still concentrating on it as I discharge my duty as the Speaker of the Kwale County. And that is a brief of who Seth Mwatela Kamanza is. And I think this is the first time I am sharing that deep of a story to an audience that probably I am going to encourage. And pia wakati ule nikifanya biashara, one thing that I used to do, nilikuwa nikipewa kwa mfano kama ni 20,000, I used to do a cartoon like activity. Nilikuwa napewa 20,000, naenda kwa counter. Hiyo time kulikuwa hakuna mambo ya kuweka pesa na simu.
Ulikuwa unaenda kwa counter, unaweka 20,000, unarudi kwa ATM, una withdraw, unarudi kwa counter, unaweka 20,000, unaenda kwa ATM, una withdraw. So at the end of the month, the bank ina notice, huyu mtu pesa inaingia ikitoka, inaingia ikitoka. So unaweza kuwa umeingiza 20 20 20, at the end of the month umefika 100,000. And sasa pia health yangu ya credit ikakuwa inapanda, inapanda, inapanda. But one thing that I would encourage people, avoid loans. Kama unaweza avoid loans, just avoid them in your initial years when you are newly employed, because loans huwa zina disadvantage watu sana. Another thing, you take a loan and then you might not even achieve what you are taking a loan for. So I would encourage a saving pattern for the new age unit youths, rather than taking loans, because when you take a loan, it is like you are saving, but sasa una save in a very hard way. So I would encourage youth, it's better. Kwa mfano unataka kununua gari, na you are getting 100,000, you can apportion 40,000 every month for the 10 months, and you go buy a car cash rather than you going to take a loan ununue gari ambayo ina depreciate. You know, a vehicle depreciates. When you buy a house, it is an asset, but it is also a loss when you buy it in a mortgage form. So kitu ambacho nasema ni kuwa ukinunua gari ya kuwa umeinunua on a loan, inakuwa a loss in one way. Ukinunua nyumba na plot na pesa ya kukopeshwa, inakuwa pia nayo ni gharama kwako ambayo kuilipa inachukua muda. Kwa hivyo ninaweza ambia youth wenzangu waweze kuwa na njia ambazo wanaweza save pesa kuliko kuingia katika mambo ya maloan, kwa sababu loan inakupeleka katika circle ambayo haishi. Kwa mfano ukichukua loan leo upate emergency mwezi ujao unachukua loan tena. Sasa wewe utakuwa tu kwa zile circle za loan na kuivunja ni ngumu. Sasa unakuwa ni kama unakuwa slave, unakuwa mtumwa wa bank ili kuweza kuweza kuchukua tu maloan baada ya loan. Kwa hivyo kitu ambacho kilini encourage pia kuingia siasa ni wakati mmoja nilivyoenda kwetu ambako ni Mwamdudu venye nimewambia kama Mwamdudu sublocation, nikapata watu wangu ama wale ndugu zangu walikuwa wamefikiwa kiwango cha kuwa wanafukuzwa pale kwa sababu wanaambiwa mashamba si yetu, na ikafikia wakati makaburi ya wazazi wetu, vizazi vyetu vya kitambo yaliweza kubomolewa. Sasa ile ikanipatia moyo wa kuweza kujiambia kama viongozi tunawachagua, viongozi wanapewa fursa, viongozi wanapewa nafasi, kwa nini wasikuje hata kumwambia yule ambaye amempigia kura pole na kuweza kumsaidia? Sasa nikaona uongozi kidogo umetepekea, na nikaamua hiyo 2017 hata kama sina kitu nitaweza kung'ang'ana ili tuweze kuonyesha ya kuwa uongozi pia unaweza toka kwa kijana ama vijana na ukaweza kuleta maendeleo. Kwa hivyo nilivyojaribu wakati ule, watu wengi hawakuweza kununua ile ama lile lengo ambalo nilikuwa nataka kuwaletea, wakaniona kama kijana, na wengine hata walikuwa wananiambia on my face ya kuwa wewe ni kijana, tumbo yako imeshikana na mgongo, utatuongoza vipi? Sasa ikaendelea hivyo, sikuvunjika moyo. Immediately after nilianguka nikaanza tena siasa. Nimefanya siasa ndani ya miaka 4 mpaka 2022. Nikarudi tena kwa siasa, nikasimama tena mwaka huu, nikapata kura ambazo pia hazikuwafikia ili mimi kuweza kuapishwa. Na nilivyoanguka sikutoka nyumbani, nilikaa nyumbani kwa muda, alafu nikarudi tena, nikakuwa natoka Nairobi nikija nyumbani hivyo hivyo. Alafu sasa nikafikiria wale watu wangu wamenikataa. Na jambo ambalo wamenikataa,
Kidogo, Mheshimiwa Spika, kidogo Mheshimiwa Spika.
naam,
Unajua story yako ni tamu sana na sitaki tuikose vizuri, na imani kuna watu pale ulipofika wana jambo la kusema.
Yeah.
Mimi kwanza niseme hongera tena sana. Umesema wewe ni risk taker, lakini nadhani si risk taker tu, wewe ni mbunifu wa hali ya juu, maanake vile vimbwanga ambavyo umevifanya Nairobi, sidhani kama kuna kijana wa siku hizi wa kutoka kwetu ambaye kwamba anaweza kuvithubutu. Ili kabla tuende katika maisha yako ya siasa na zile pilka pilka na kupigwa chini kwa siasa ambako umeweza kusafa, labda tupatie tu nafasi watu waseme hapo ulipofika na mazungumzo yako inawatia moyo kiasi gani. Ladies and gentlemen, let this be open for the next 5-6 minutes. Just say something to Mheshimiwa Speaker. What are you getting from his story? Naona Brother Masai Mwawira, karibu sana mkurugenzi. Sema jambo.
Asante. Kwanza ni kumpongeza Mheshimiwa Spika Mwatela Kamanza kwa mafanikio haya makubwa. Pili, tumekuwa sana na harakati na juhudi za kuhimiza vijana kuingia katika nyadhifa za uongozi na mipango mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hivyo langu kwanza ni kusema kwa vijana wengine, wacha huu uwe mfano kwamba kijana unapojitahidi mafanikio yako njiani yanakuja. La mwisho kutoka kwangu, kama vile Mheshimiwa Spika ameongea kuhusu, kwa kupitia tu kuhusu masaibu ya watu wa Mwamdudu, mimi pia nami natoka kijiji hicho na nimekuwa sana nikiangazia matatizo ambayo tumekuwa nayo, na kama vile alisukumwa, ameitaja hapo kwamba alisukumwa na yale matatizo ya watu wa Mwamdudu na akajiona ameingia katika mambo ya uongozi. Kuna matatizo mengi karibu vijiji vyote vya Kwale County kuna tatizo moja au jengine. Kwa hivyo wacha yale matatizo ambayo yako katika kijiji chenu iwe ni msukumo wa wewe kujiingiza katika harakati za siasa, katika harakati za uongozi. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mwingi sana kwa sababu wengi wataongea, lakini hilo nimelichukua kutoka kwa maongezi ya Mheshimiwa Spika kwamba alisukuma na matatizo ya kijiji chao na amefika pale alipofika. Kwa hivyo nina matumaini kwa niaba ya watu wa Mwamdudu kwamba sasa tuko na platform nzuri ya kujadiliana yale matatizo ya Mwamdudu, na yeye ni spika wa Kwale nzima, lakini akiwa amesukumwa na mambo ya Mwamdudu, naamini sasa tunaweza kuwa na mjadala wazi kuhusu yale yanayoendelea Mwamdudu, na wengine nao wakijitokeza nyadhifa mbalimbali, ma MCA, wabunge, maseneta, kila mtu katika mahali anapotoka, mkishikana pamoja, then there is a common ground yenye imewafanya muingie katika uongozi. Hapo ndio utaanza kuona ile inaitwa servant leadership. Mnaingia kwa uongozi si kwa sababu ya maslahi yenu wenyewe, lakini kwa sababu ya maslahi ya Mkwale, na ndiposa tutaanza kuona Kwale inang'ara. Asanteni.
Asante sana, asante sana Bwana Masai Mwawira, na nitakushtumu wewe kwamba ni mmojawapo wa wale ambao kwamba hamkutaka Mheshimiwa Spika aende bunge. Wewe na wenzako mkienda muulizane tena, Bwana Masai Mwawira, mbona mlimnyima nafasi mheshimiwa kwenda bunge? Lakini that was on the light note. What is important ni kwamba
Bwana moderator, wewe ni mchokozi sana, lakini sawa.
lakini cha msingi ni kwamba alisukumwa na vuguto la matatizo ya jamii yake. Asante sana. Bebewa Jackson, tafadhali dakika yako moja.
Asante. Ningependa kwanza kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa wadhifa alioupata.
Asante, asante Bebewa Jackson.
Kuna wakati tulipatana kwa platform moja ya siasa na huo mkutano ulikuwa wa upande wetu, lakini tukamuita kule kwetu tulikuwa tunamuita Mwatela Vikombe. Mimi kuna vitu kama vitatu ambavyo nimesoma kutoka kwake, kuwa sisi vijana tuache uoga kwanza, alafu hivi viti si vya watu binafsi ama watu wale ambao maalum wa kuwa pengine hiki kiti ni cha fulani. Sasa hii ni wakati wa sisi vijana tujitokeze. Hizi sera zetu ambazo tunaweza ziuza, hata kama kuna wale mababe wa siasa ambao wanatumia hela kisawasawa, pia sisi tunaweza uza hizi sera na siasa inaendelea ikibadilika, kwa sababu vijana wamesoma na wanaelewa. La pili ni kuwa saa hii kama vile yeye amesema, huo msukumo ambao huwa wakati mwingi watu wanasukuma kweli na zile. Pia mimi kuna siku nilikuwa naongea na mtu mwingine akawa ananiambia kuwa watu si kwamba wanaingia siasa kwa kupenda, wakati mwingine ni zile shida ambazo zinapitia watu wao, na yeye mtu anaona suluhu anaweza kuwa yeye, ama anaona yale mambo ambayo anaweza yasuluhisha akiwa yeye yuko katika ule wadhifa wa uongozi. Kwa hivyo wacha sisi kama vijana tuacheni uoga, tuchukue hizi nafasi. Na mimi juzi nilisikia raha, maana akichaguliwa nilikuwa live hapo hapo nikiangalia hivi, nilishtuka na nilitoka pale nikasema basi, nilikuwa raha yangu ni kuwa wale wawili walikuwa wamebaki wote walikuwa ni rafiki zangu na ni vijana wa umri wangu. Sasa nikasema hapa leo hakuna ushindani wa wazee, ni ushindani wa vijana. Ni vizuri, na sasa tukifanya hivyo, I am telling you, hii Kwale kutakuja kuwe na gavana kijana, watu watashangaa. Asanteni.
Asante sana Brother Bebewa Jackson. Nadhani kupitia kwa platform hii ya Mental Health Tuesday, labda ile inspiration ambayo itatoka hapa kutoka kwa speaker, labda tutapata wabunge wanaokuja na pia gavana wanaokuja. Sisi tutashukuru sana kwamba tuweza kupeana hiyo fursa. Jalim Ibrahim, dakika moja tafadhali, kwa sababu muda unakwenda.
Naam, asante. Kwanza namshukuru, naomba nimshukuru na pia nimpongeze ya spika kwa kupata hii nyadhifa, lakini swali langu ni moja tu. Pilika pilika zake zote alizozungumza, nini biashara nini, sikusikia kulingana na usifa wake wa masomo kwamba alisomea biashara huyu bwana. Ni vipi alikuwa anaweza kuzimanage hizi biashara zote na sikupata ufahamu ya kwamba alisomea biashara? Ni kitu gani kilimpatia msukumo mpaka akaamua aanze kukodisha magari mpaka mwisho akanunua gari zake na kadhalika? Alafu pia nimevutiwa kwamba bado ni kijana na bado yuko na hari bado za maendeleo. Hebu naomba utufafanulie, ni lazima usomee biashara ndio mwanabiashara? Na kama si hivyo, wewe ulifanya mbinu gani mpaka ukawa na hizo biashara nyingi? Asante.
Asante. Huyu bwana mfanya biashara nyingi sana. Sisi tukiwa chuo kikuu kuna vijibiashara twabambanya navyo ili vituweze kutusukuma masiku, lakini yeye hakuwa anafanya vijibiashara vya kumsukuma masiku, alikuwa ameamua kwamba ahanikize mabiashara, labda awe kama Kamlesh Pattni. Ni vile tu labda siku hazikufika za kumfikisha huko. Asante sana. Mheshimiwa Spika atajibu hilo. Ras Mangale, dakika moja tafadhali. Brother Ras.
Ningeomba mtu akiniuliza nimjibu ndio yasipotee katikati.
Haya, mjibu. Haya.
Si muhimu mtu kuwa lazima akuwe na masomo ya biashara, lakini ni muhimu pia kwa sababu siku hizi tuko na platform nyingi ambazo zinaweza kukuweka wewe kuweza kujifundisha. Platform ya kwanza ni YouTube, ya pili kuna vitabu ambavyo viko online. Nina encourage youth wengi waweze kupitia hivi vitabu kwa sababu hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuwa na information yeye peke yake. Information unaisoma kutoka nchi tofauti tofauti, vile wengine wamekuwa successful, na kupitia zile njia huwa inasaidia ili mtu kuweza kupata knowledge moja ama mbili. Lakini ambacho mimi pia labda mmesahau, nimewaambia nilifanya diploma mbili. Ya kwanza ilikuwa ya marketing na ya pili ilikuwa ya sheria. Nilivyomaliza pale nikaamua nita specialize na degree ya law. Sasa ndio nikaamua kufanya ile degree ya law. Nilivyomaliza nikasema ile degree sitaiacha pale katikati kwa diploma, nitaendelea tena nayo. Nikafanya sasa ya business administration. Kwa hivyo katika zile kozi ambazo nilizifanya zilikuwa na malengo fulani. Si kuenda tu kuwa ninataka kufanya ile course nimalize. Nilikuwa na malengo fulani ambayo nilikuwa nataka kuendesha.
Na pia mimi nashukuru wazazi wangu waliweza kunipatia msukumo mzuri wa kuwa mzee, we endelea fanya katika njia hiyo pale maendeleo. Nilikuwa naelezewa na mzazi wangu, ndiye aliyekuwa mshauri wangu. Kwa hivyo pia kupitia zile changamoto niliweza kukuwa na moyo zaidi wa kuweza kufanya mambo mengine. Kuna ndugu yangu hapa naona pia ameuliza swali ya kuwa saa hii mimi nikisave 1,000 leo hii, mwaka ujao hiyo pesa inaweza kuwa ikakuwa imeteremka hadi ikabaki 500. Unless kama unataka kusave hivi ambavyo tumeandika hapa, hiyo hutaendelea. Lakini kuna njia nyingi za kusave. Kwa mfano, njia moja ya kusave ni kuweka hiyo pesa katika account. Ukiweka hiyo pesa katika account ambayo inaitwa saving account, kila mwisho wa mwezi benki itakuwa inakuwekea pesa ya kuongezea ambayo itasaidia katika ile inflation rate, ile hiyo inflation rate. Kawaida kama unataka kujua kuwa bank huwa inakulipa, weka 10,000 ndani ya mwezi mmoja, utaona pesa yako inapanda na kama shilingi 100 ama 200. Hiyo inamaanisha interest. Sasa badala ya bank kucharge interest rate, wewe ndio unaicharge interest rate. Sasa matajiri wengi unapata pesa zao ziko ndani ya bank na hatumii, kwa sababu kwa mfano uki extrapolate ile 10,000 uweke kama milioni 10 ama 20, inamaanisha yule mtu ndani ya miezi 8 at 8% anapata 800,000. Akizigawanya katika miezi kadhaa kadhaa, ile pesa haiwezi teremka. Kwa hivyo kuna saving patterns, kuna patterns zingine ambazo zinaitwa money market ambazo zinakuwa offered na Old Mutual. Unatakikana uweke pesa yako pale. Ile Old Mutual haitachoma pesa yako. Ukiweka 10,000 wanajaribu kuwekeza ekeza katika money market tofauti tofauti katika dunia, na mwisho wa mwezi unajipata umepata riba fulani juu ya ile pesa ambayo umeweka. Kwa hivyo si kusave kuweka pesa kwa pochi useme naweka 1,000 leo, kesho naweka 1,000, kesho kutwa 2,000, hivyo hivyo, hiyo pesa yako haitaongezeka kiasilia. Lakini zile payment modes unatakikana uchannel zile pesa katika njia ambazo na system za serikali, ili ile pesa haiwezi. Kwa mfano kuna bonds, kuna government bonds. Ukinunua government bond inaenda iko na maturity ya mpaka miaka 10. Ile maturity inakuja inakuongezea ama inakuletea wewe pesa ambayo inaweza kukusaidia. Kwa mfano hapo awali nimekuambia kuwa wakati unachukua mortgage unachukua loan, na mimi nakwambia hivi, wakati unataka kujenga nyumba unatakikana kujiwekea miaka kama 5 ama 10 mbele ya kuwa mimi baada ya miaka 10 nataka kujenga nyumba. Kwa hivyo unachukua 100,000 badala ya kuenda kuitumia kinjia ambayo hujaifikiria, ile 100,000 inunue kwa government bond. Baada ya miaka 10 utajishtukia uko na kama 500,000 ama 600,000. Kwa hivyo kuna njia tofauti tofauti ambazo tunatakikana tuelezane za saving. Kuna shares za makampuni tofauti tofauti huwa zinaletea watu pia amana katika njia tofauti tofauti. Kwa hivyo haya ambayo nawaelezea ni vitu ambavyo vinafanyika. Makampuni pia yanatumia hizi njia kuweza kujiongezea zile pesa ambazo wanapata. Kwa hivyo vijana wenzangu, ninawaomba tuangazie njia tofauti tofauti za kufanya saving na tusivunjike moyo. Unajua, kwa mfano kuna kijana mmoja nilimwambia, unajua unaweza save. Akaniambia, ni save vipi mimi? Nikipata 5,000, hiyo 5,000 hata shilingi ya mwisho lazima ninunue unga. Nikamwambia hapana, hii 5,000 unapata baada ya muda gani? Unapata baada ya kila mwisho wa mwezi? Akaniambia ndio. Nikamwambia basi wewe ndio hata ni tajiri hata kunishinda mimi, kwa sababu ikiwa leo unapata 10,000, mwezi ujao unapata 10,000, katika ile 10,000 kimaandharia ya kihesabu unaambiwa 30% unatakikana kuipatia serikali ki pay as you earn.
Kawaida inaenda kwa serikali. Kenya yetu, wakati unapoajiriwa 30% inaenda kwa serikali. Another 30% unatakikana kujiwekea kama saving. Kwa mfano, unapata 10,000, 3,000 unaipatia serikali, 3,000 unaijiwekea wewe mwenyewe kibinafsi. 4,000 sasa inamaanisha kama unapata 10,000, maisha yako yanatakikana kuishi maisha ya mtu wa 4,000. Nyumba inatakikana ikuwe kama ni nyumba, chakula, transport, yote inatakikana kuwa ndani ya 4,000. Kwa hivyo katika percentage ambazo tuko nazo, unatakikana uhakikishe kama unapata 100,000, 30,000 inaenda kwa serikali. 30,000 unatakikana kujiwekea wewe mwenyewe kwa maisha ya kesho. Alafu 40,000 ndio ambayo unatakikana kuishi nayo kimaisha. Nafikiri nimejibu hayo maswali ambayo labda nimeonelea niyaelezee kabla nisahau.
Mheshimiwa Spika, nadhani itabidi tukuwekee ubao, tukuite tena kwa masuala haya ya uwekezaji, maanake sasa itakuwa kama vile tumekengeuka kiasi, lakini pia ni katika masuala ya kupeana inspiration. Asante sana Jalim kwa hilo swali, na pia asante Bwana Spika kwa kulijibu. Naomba tutumie dakika nusu dakika kwa wale ambao wamebaki wana maswali. Cephas Juma, mkono wako ulikuwa juu, tafadhali nusu dakika ili tuweze kusonga mbele.
Asante Mohamed, na pia hongera sana kwa Mheshimiwa Spika kwa mambo makuu ambayo ametuelezea. Jambo la kwanza ni ya kwamba hadithi ama kushare hii historia yake basi is the best thing and it is the best reward ambayo tumepata siku ya leo, kwa sababu it's quite inspirational, na I would wish ya kwamba angeweza kuendelea kushare, itasaidia watu wengi kutoka katika hali fulani ya maisha. Number two, nimekuja kugundua ya kwamba kama mtu yeyote ni wazo lako na akili yako na nguvu zako. Mimi in short nimekuwa just so much inspired na speech yake. Mohamed, next time please, I think we need him, not if not in this platform, maybe another one for inspiration na mambo mengine. Asante
Labda tutamuita kwa Galpa Fun Day ama kwa tisa sasa akuje aone vijana wakicheza na aongee nao, maanake wanakuwa wengi pale. Asante sana Cephas.
kabisa.
Ras Mangale,
Asante pia Juma.
Ras Mangale, chochote ambacho unataka kusema tafadhali, tusonge mbele.
Niongee.
Yes please, dakika moja.
Okay, mimi asante sana Mwachausa. Mwanza kwa hongera kwa Mheshimiwa Spika. Najua haikuwa rahisi, lakini kwa kuna swali, lakini sasa vile umesema tupunguze maswali, lakini kuna swali labda pengine kama atapata muda atalijibu. Baada ya kwamba alipoteza 2017 na 2022, kipi kilimpa msukumo mpaka akaona kwamba kama kijana acha asimamie wadhifa wa spika, na tayari jamii yake ambayo alikuwa anataka kuihudumia ilikuwa imemkataa, lakini sasa katika bunge kuna wabunge ambao wanatoka katika maeneo tofauti tofauti. Labda kwa hilo pengine akipata nafasi atanijibu, lakini sina mengi, ni hayo tu. Asante.
Hilo Ras Mangale lazima alijibu, manake ndio tulilomuitia hilo. Hilo lazima atalijibu. Blessed Chakaze, wewe ndio mtu wa mwisho, alafu tuende kwa awamu, manake muda umeenda, nadhani speaker ana vitu vingi vya kuongea.
Asanteni sana, asante sana Bwana Chairman, Brother Ali Mwachausa. Kwanza kabisa ningependa kumpongeza, mimi nitamuita kama mkubwa wetu, kijana mwenzetu, lakini ni mkubwa kwa umri na pia kwa mambo, kupitia kwa stori zenye ametueleza tumemheshimu kama vijana, na inabidi we take up the challenge as a youthful leader, na ametueleza all these things zenye amekuwa akifanya before ndio ameingia being a speaker. It's a very good and inspiring message yenye kila mmoja sasa ana take up hii story. So mimi tu kwa upande wangu ningependa just to describe some, mimi sijaengage sana na Seth, lakini tumekuwa tukikutana mara kadhaa, na zile siku zenye nimekutana naye he has been a very simple man. Hata sikuwahi tarajia mara ya kwanza kukutana naye he is the one vying for the MP, because yeye alikuwa amejichanganya na vijana katikati yao, hata anapiga story, you could not even imagine yeye ndio MP to be, sababu alikuwa alivaa kuniita, I was not even aware ako around. Mi nilikuwa naona tu vijana wamekaa mahali Nafikiri ilikuwa Kasemeni ya hizi peace drive zetu za mambo ya, nafikiri mheshimiwa anakumbuka peace drive zetu za mambo ya peace before election. So he has been a simple man mwenye amejicompose vizuri, na I would like to congratulate him na pia kumpongeza kwa sababu ya ukakamavu wake. Ameonyesha kidogo ujasiri mzito, kwa sababu being in this race ya speaker we knew what is happening, so most of the people were nini, lakini uliambiwa bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. So everybody should now take up this challenge, asikue, yani tusiogope. Kitu kingine ningependa tu kuuliza mheshimiwa ajaribu kutueleza ni maybe after saya akisha settle, is still very new in the office, but what do we expect kama vile hizi being the speaker, na maybe yeye si kama yani mwanasiasa rasmi but yuko kwa ofisi ya speaker, what do we expect from the wenye wamekuwa affected moso sehemu za Mwamdudu na other parts of Kwale County? So kitu kama yeye ataweza kutueleza, otherwise I congratulate him na I wish him all the very best. Brother, tuko pamoja na wewe na tutakushika mkono. Push up.
Asante, asante Blessed Chakaze.
Asante.
Elijah Mbega wa Chigumba Chaka huyu.
Najua.
Wajua.
Nakujua vizuri.
Okay, pamoja pamoja.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nataka nikupe swali ambalo sasa utaenda nalo kumaliza kabisa.
Naam. Si ni mjibu ameuliza swali hapo.
Swali ambalo Ehe.
When the dust settles, kitu ambacho ninawahakikishia watu wa Kwale ni kitu kimoja. Mwanzo hii ni kama baraka ambayo Mungu ametuangushia, kwa sababu kitu ambacho na hata ma MCAs wangu nimewaambia kuwa kuanzia mwezi ujao na ma MCAs wangu hatutafanya vikao ndani ya bunge peke yake, tutafanya vikao, na nafikiri Mohamed, jana nilisema pia hivyo, tutafanya vikao katika nyanja. Kama ni Mackinnon Road, tunakuja Mackinnon Road, tunatafuta mahali na ma MCAs wangu wote 30 tunafanya kikao Mackinnon Road. Tukitoka hapo tunaenda katika ward zote 20, tusikize shida za wananchi, ili tukikaa pale bunge watu ama wale wabunge wajue shida ya mtu wa Makina, wajue shida ya mtu wa Puma, wajue kuwa ndani ya hii Kinango kuna watu wengine wanakosa maji kabisa. Kwa hivyo hii ndio fursa ambayo tutaweza kutumia ili kama vijana mujieke nyuma ya uongozi na msikie uongozi uko karibu na nyinyi. Hilo nitawahakikishia, na mengine mengine ambayo kwa nafsi zetu za kibinadamu tutahakikisha pia tunasaidia. Kwa hivyo nafikiri nimejibu hilo, acha nimregeshe Mohamed anipe swali lake la siku.
Asante sana Mheshimiwa Spika for taking that risk na kuweza kupeana riwaza yako hapa. Swali ambalo ni muhimu sana. Ulianguka kama MP wa Kinango, na kuna wengine ambao kwamba alianguka mpaka sasa hawatoki vitandani, labda kuna watu ambao walianguka mpaka sasa labda walizima simu. Kuna watu ambao kwamba walianguka hii siasa mpaka sasa wamechukiana na kila mtu, hawataki kabisa mtagusano. Wewe ulianguka within a month tayari ukaamka na ukaenda kupigania kiti chengine cha spika. Hebu tueleze maumivu yako pale ulipoanguka. Ulipoteza pesa, ulipoteza wakati, ulipoteza marafiki, ulitoneshwa donda kubwa sana. Ulisikia namna gani yale maumivu? Pengine unaweza kutugusia maumivu ya kule kuanguka kwako, alafu utueleze kilichokufanya mpaka ukajizoazoa wewe ni kitu gani ambacho kwamba kilikusaidia pale. Ndo pale tunasema resilience. Ni kitu gani ambacho kwamba kilikusaidia kusema I am numbing that pain and I'm going again? That is very critical. Mheshimiwa Spika.
Kitu cha kwanza ambacho nataka kuelezea ni kuwa support system yangu ya kwanza ni familia. Na nataka niwaelezee kitu kimoja. Wakati unapotoka siasa, anayeumia zaidi ni familia, na unapoingia siasani, anayeumia zaidi ni familia. Kwa sababu wakati unaenda ndani ya siasa, Utachukua rasilimali yote ya familia, hata familia yako. Kwa mfano, nilivyokuwa naenda kwa mfano katika nyanja, ninaweza toka na pesa na nisirudi hata na shilingi, nimepatiana zote. Kumaanisha familia yangu ilibidi maisha yake yateremke ili kuweza kuchukua ile allowance ambayo mimi nimejiingiza. Kwa hivyo katika ile level unatakikana kuwa na familia ama uprepare haswa bibi psychologically ya kuwa siasa ni kutumia rasilimali mpaka ya mwisho na ni gamble. Kwa hivyo ukipata a support system ama upate bibi ambaye anakupatia hiyo support system, inakuwa rahisi kwako kurudi back na ubounce back kwa siasa. Kwa hivyo ninashukuru familia yangu, kuanzia mke wangu, ndugu zangu, kwa sababu wazazi wangu walifariki tukiwa bado tuko nyuma kidogo, nikaachiwa kakangu na dada yangu. So hao ndio wamekuwa support system yangu, na dada zangu wameweza kunisaidia kuweza kufika pia pahali nilipo. Kwa hivyo wakati nilivyoanguka nilisikia ya kuwa hawa watu wangu hawajaelewa ama hawajanielewa mimi kile ambacho ninakiongea, kwa sababu unajua kuna tofauti ya unajua unaweza jipresent mtu akakuelewa na ukajipresent mtu asikuelewe. Kwa hivyo nilichukua kuwa ile 2017 watu hawakunielewa, nikajaribu mara ya pili, na kwa uhaki sio ati nilikosa kura, kwa sababu kama nilipata kura 8,000, kura 8,000 katika Kinango nzima ni kura nyingi sana, kwa sababu ni kura ambazo zinaweza pitisha mtu kwa constituency nyingine. Kwa hivyo sikuchukua nimeanguka, nimelichukua kuwa kuna percentage kubwa ya watu ambao hawajanielewa ni uongozi gani ambao unataka kuleta Kinango. La pili ni kuwa katika kile kiti ambacho nilikuwa nakitafuta, nilikuwa nazunguka nikielezea wananchi ya kuwa huu ubunge, mbunge wa Kinango ama ubunge wa eneo lolote Lungalunga, Msambweni, Matuga, kila mwaka anapata milioni 137. Ukipata kiongozi ambaye anapenda watu wake na zile pesa aziregeshe mashinani, maendeleo ni rahisi kupatikana kuliko upate kiongozi ambaye anapotea miaka 3 alafu anarudi anafanya yale ambayo yanahitajika. Alafu nilikuwa nina azimio la kuwa nijaribu kuleta NGOs nyingi ndani ya Kinango ambazo zinaweza saidia watu wa Kinango, haswa mambo ya maji na mambo ya kuangalia vyakula ambavyo, kwa sababu ukiangalia ya Kinango hatuna cash crop. Kwa hivyo tunatakikana kuleta an NGO ambayo itatupatia stepping stone ya kuweza kutupatia ile cash crop ambayo itauzika ndani ya Kinango, ya kuwa tunaweza uza hata katika njia ambayo inaweza tuletea gharama zetu tena. Kwa hivyo katika zile njia ziliweza kunipatia moyo. Nilivyoanguka hii 2022 nikarudi kwa law firm immediately. Hapo hapo nikasema acha nikafanye biashara zangu za kutafuta client wangu. Nikaenda pale kwa ofisi, lakini roho yangu ikaniambia yani nitarudi hapa tena kubebana na file. Nikajiambia hapana. Kitu ambacho nitafanya, nitaendelea kufanya file, lakini nitarudi kule kwetu nikaunganishe vijana. Nikarudi mpaka nyumbani, wale vijana ambao walikuwa wamenisaidia katika siasa nikawaita nyumbani. Nikawaambia jamani, mimi nimeanguka, lakini mtanipatia kama miezi 3, nitarudi hapa tukae chini na nyinyi ili tuweze kuona ni njia gani ambayo tutasaidiana mimi na nyinyi. Ikiwa ni mbaya, kama siasa yangu itaenda vibaya, itamaanisha sasa hata kama ni kazi za Warabuni tutatafuta. Sasa wale vijana wakani encourage, wakaniambia Mwatela, kuna kazi ya uspika, usivunjike moyo, enda hata kama hapo kwa uspika tutapata kile kichache tutapata, lakini at least utaweza kutusaidia na kutusukuma mbele, na pia utakuwa na platform ya kuweza kujieleza zaidi katika wananchi wa Kinango, waweze kuelewa we ni kiongozi aina gani.
Waweze, ili utakuwa na ukaribu nao. Na nikapata lile wazo, nikasema ni sawa. Mohamed, mimi ni yule kiongozi ambaye ninaweza kaa na vijana wenzangu nikawasikiza, na katika kule kusikiza nikipata lile lengo ambalo mtu ananiambia nitalitengeneza, nitalifanya panel beating, alafu nilinyoroshe na niende nalo. Wakati naenda nalo ni huko huko mbele, kama litakuwa na umuhimu kwa jamii linapata umuhimu, kama halina tunaanguka tena. Kwa hivyo wale vijana wakani encourage na nikaamua badala ya mimi kukaa na nilegeze, kikubwa nikifanya ile application ya uspika ni kuomba ma MCA kuwa waweze kuniandikisha. Wakininyima bado narudi kazini katika law firm yangu. Kwa hivyo nikasema acha nijaribu, ikikubalika nitaendelea nayo. So nikajaribu. Ninataka kuwaambia kuwa haikuwa hali rahisi, kwa sababu kutafuta MCA aliyepita na wewe umeanguka kura, mwanzo unampigia simu hataki kushika. Nikajaribu, nikajaribu mpaka mwisho wakakubali. Nikakutana nao 30. Walivyokubali, mimi hata sikuwa option 1, nilikuwa option ya tatu. Option ya kwanza walikuwa wamemchagua, option ya pili wakakuwa wamechagua pia wakili mwingine. Lakini sasa hawa wenzangu wawili wa mbele walikuwa na kasoro mbili tatu ambazo zikanifanya mimi sasa Mungu akanileta katika ile platform nikuwe number 1. Na nilichaguliwa usiku kama saa hii, kesho ndio wanaenda kupiga kura. Sasa unaona haya yote ni lazima nimshukuru Mungu, kwa sababu ingekuwa si Mungu singekuwa katika mahali nilipo. Kwa hivyo katika hadhi hiyo hiyo nitairegesha shukrani kwa vijana wenzangu. Niko tayari mkiniita katika platform kuweza kushare kile ambacho niko nacho ili kuencourage. Lakini shida moja ya sisi ambao tunatoka Kwale, tuko na shida moja, tuko na uoga wa kuanzisha hata hiyo biashara.
Mheshimiwa Spika, hatukupati. Mheshimiwa Spika, kuna mahali tumekupoteza.
Kama connection zake zimepotea.
Inaonekana, lakini nadhani hata muda umeyoyoma, lakini labda kwa tumpatie nafasi amalize. Imekuwa a very inspirational story. Nadhani speaker ni amedhihirisha kwamba ana malengo mazuri, na what is important ni kwamba amesema familia yake ndio ilikuwa kwa support system zaidi, na ile imani ya kwamba never say die ndio zilikuwa kwa support system zake ambazo zimemwezesha kufika mpaka pale penye amefika. Naona ametoka, labda tumsubiri aingie tena atumalizie tu, maanake muda umeyoyoma, tumeshapoteza dakika 9 baada ya muda wetu wa kawaida wa kufunga. Labda kwa heshima yake tumpatie kama dakika zingine 2 ili tuweze kufunga naye pamoja. Labda kuna mtu angependa kusema jambo kitambo tukimsubiri Mheshimiwa Spika. Naona Mheshimiwa Spika amerudi. Pole, kuna mahali ulipotea.
Poleni. So wakati ule tukichagua, wakati ule walivyoamua kunichagua, nilikuwa nimewaelezea na nafikiri ile agenda niliyokuwa nimepatia wale ma MCA wangu wakaifurahia na wakanichagua, kwa sababu sitasema ati nilichaguliwa ati kwa sababu ya nini, ni kwa sababu nilikuwa nimetoa agenda, kwa sababu pale kila mtu alikuwa anauza agenda yake, na ninashukuru kwa sahihi, lakini ambalo ni vision ambayo nataka kuwapatia kama vijana wenzangu ni kuwa nitajaribu ndani ya Kwale nzima, kwa sababu sasa sahihi sitajiconfine ndani ya Kinango, nitajiconfine Kwale nzima kupitia mashirika yale ambayo tulikuwa tunataka yatusaidie tuweze kuweka cells za vijana ambazo kupitia zile cells tujaribu kuencourage vijana waweze kuingia katika mambo ya biashara na kujiendeleza kimaisha. Naam, asante Mohamed.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Spika. Nadhani Muda umeyoyoma, ni saa 3 na dakika 10 ambapo huwa kwa kawaida tunafunga saa 3 kamili. Limekuwa gumzo ambalo kwamba ni la kuridhisha sana, na wengi wamezungumza kwamba wametiwa moyo sana na historia yako na ule ukakamavu na moyo wa kusema never say die. Nadhani hilo ndio jambo ambalo kwamba watu wamelibeba zaidi. Tunakushukuru sana, tunakupa hongera tena, na kwa haya ambayo umeyazungumza Mheshimiwa Spika, sisi tutatembea na wewe. Sisi ni mashirika kama Samba na wengine, tutafanya kazi na County Assembly ile ya oversight na partnership, ili kwamba vijana waweze kupata huduma na kupata wanaoweza kuzungumza nao kwa karibu zaidi kupitia kwa uongozi wako, na imani hilo linawezekana, na usishtuke kama within the next few weeks upate barua kutoka kwa Samba, pengine kwa njia moja ama nyingine ya partnership na County Assembly. Kwa hilo ningesema hongera na hongera kwa kila mtu ambaye kwamba ameweza kusikiza. Tumuombeeni Mungu ili azma yake iweze kutimia, na sisi nasi pia tuchape kazi, maanake kilichomfikisha pale ni kuchapa kazi. Alright? Asante sana na Mungu atubariki tunapokwenda kufunga.
Asanteni pia kwa kuweza kunisikiza na muwe na jioni njema.
Thank you.
Ya na.